Bila shaka umesikia kuhusu Alkaaba tukufu iliyopo katika mji wa Makka, mahala ambapo watukufu Waislamu wanaenda kuhiji kila mwaka. Hapo mwanzo nyumba hii takatifu inaelezwa kuwa ilijengwa na Mungu kupitia malaika wake watakatifu, lakini lilipokuja gharika la Nuhu la siku 40 ambalo tayari nimekwisha kuelezea lilivyokuwa, basi inatajwa kuwa gharika hilo lilibomoa sehemu hiyo takatifu na kukabaki msingi wake tu na alama ambayo iliashiria kuwa palijengwa kitu pale. Sasa swali ni je, nani mwingine alishiriki kuinua majengo ya Alkaaba hata leo ikawa ni mahala ambapo Waislamu wanakwenda kutimiza nguzo ya dini? Jibu ni Ibrahim na mwanaye Ismail. Na leo nitakuelezea chanzo chake. Mimi naitwa Omar Zongo. Je, wewe ni mwandishi wa riwaya, tamthilia au vitabu vya kiada na haufahamu sehemu ya kuhariri, kusanifu na kuchapisha vitabu vyako? Usiumize tena kichwa. Kurasa Makers ni waandaaji na wachapishaji wa vitabu na majarida mbalimbali. Huduma zetu ni pamoja na kuhariri, kusanifu jarada la kitabu na kupangilia vema kurasa zote za kitabu chako. Hata kama una mada, simulizi au makala, halafu hujui namna gani ya kuipangilia au kuandika, basi Kurasa Makers wapo waandishi wazoefu na wabobevu, nao ndio msaada wako. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0763 49 53 75. Kurasa Makers, spread your words. Nabii Ibrahimu alayhi salam alizaliwa katika mji unaoitwa Ar uliopo kando kando ya mto wa Furat, yani Efrat Al-Qufa. Huu mto upo Iraq. Inajulikana kuwa Nabii Ibrahimu alayhi salam aliuhama mji huo na kuishi sehemu iliyokuwa ikiitwa Haran, na hatimaye akahamia nchi ya Palestina, na huko ndiko alikofanya makao yake na kuufikisha ujumbe aliopewa na Mola wake. Ipo nyakati Nabii Ibrahim alayhi salam akifuatana na mkewe walikwenda kutembelea nchi ya Misri, na huko wakakutana na mfalme ambaye alimhusudu sana mkewe Bi Sara. Na ipo siku nitakuelezea kisa cha mfalme huyu hadi alipopatwa na mauzauza pale alipotamani kuwa na Sara. Lakini kwa hapa nitakupitisha tu namna ambavyo alivyoona muujiza wa Mwenyezi Mungu akabaini kwamba yule ni mke wa Ibrahim, tofauti na Ibrahimu alivyompa maelezo ya kwamba yule ni ndugu yake. Mfalme alipoona dalili za kudra ya Mwenyezi Mungu zikimlinda bibi huyo, basi ikambidi aachane na vitimbi vyake na kuamua kumpa Bibi Sara zawadi, na zawadi hiyo ni binti yake aitwaye Hajra. Na Sara akakubali zawadi hiyo na akamwozesha binti huyo mumewe Ibrahimu. Ibrahimu alayhi salamu akarudi kwao akiwa amefuatana na wake zake wawili, Bibi Sara na Bibi Hajra. Na kutokana na mkewe mpya, Mwenyezi Mungu alimruzuku mtoto wa kiume waliyempa jina la Ismail, jambo lililomfanya Bibi Sara awe na uwivu mkubwa juu ya mke mwenzake. Na baada ya kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Ibrahimu akamchukua Bibi Hajra pamoja na mwanawe Ismail aliyekuwa bado mchanga enzi hizo, na kufunga nao safari ndefu kutoka Palestina hadi nchi ya Hijaz, yani Saudi Arabia hivi sasa. Alipowasili Maka penye bonde baina ya Safa na Marwa, mahala kilipo kisima cha maji ya Zamzam hivi sasa, na wakati huo nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba ilikuwa ni sehemu iliyonyanyuka tu juu ya ardhi, ikishambuliwa na upepo mkali pamoja na mikondo ya maji ya mvua iliyokuwa ikizikwangua pembe nne za nyumba hiyo. Hapakuwa na mtu anayeishi mahala hapo, wala nyumba wala maji, isipokuwa mti mmoja alipoacha mkewe na mwanawe chini yake. Akawawekea birika la maji pamoja na chombo alichowatilia tende ndani yake. Kisha akageuka na kuianza safari ndefu ya kurudi Palestina. Mama yake Ismaili alipomuona mumewe akirudi na kuwaacha mahala hapo walipofikia, baada ya safari ndefu iliyowachukua siku nyingi njiani, mahala pasipo na mji wala kijiji, hapakuwa hata na dalili ya kuwepo mtu mahala popote karibu na hapo. Akamfuata mumewe na kumuuliza, unatuachia nani mahala hapa pasipo na mtu yeyote? Akamuuliza hivyo mara nyingi, lakini Nabii Ibrahimu alayhi salamu hakumjibu. Mwisho mama yake Ismail akamuuliza, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuamrisha? Nabii Ibrahimu akajibu, naam, ndiyo. Kwa imani iliyothabiti, kwa utiifu mkubwa na kwa moyo uliosalimu amri, Bibi Hajira akamwambia, kwa hivyo hatotupoteza. Hapo ndipo Nabii Ibrahimu alayhi salamu alipogeuka na kuianza safari ndefu ya kurudi Sham, akimwacha nyuma mkewe na mwanaye wa mwanzo na wa pekee wakati ule. Na baada ya kutembea muda kidogo mahali ambapo mkewe hakuweza kumuona, Nabii Ibrahimu alayhi salam akageuka nyuma na kuomba dua: Mola wetu, hakika mimi nimewakalisha baadhi ya kizazi changu, mwanangu Ismail na mama yake Hajira, katika bonde hili la Maka lisilokuwa na mimea yoyote. Wajalie wasimamishe sala na ujalie nyoyo za watu zielekee kwao, wapende kuja kukaa hapa ili pawe mji, na uwaruzuku matunda ili wapate kushukuru. Mara baada ya dua hii, Nabii Ibrahimu akaendelea na safari yake, lakini hakuwa amewatelekeza moja kwa moja. Mara kwa mara Ibrahimu alikuwa akienda Maka kuwazuru mkewe na mwanawe, na hapana anayejua uhakika wa idadi ya ziara hizo, isipokuwa wanahistoria wameelezea juu ya ziara nne maarufu. Ziara ya kwanza ni pale alipooteshwa kumchinja mwanawe wa pekee Ismail alayhi salam, na mwanaye akakubali kutii amri hiyo, na alipomlaza mwanawe kifudifudi ili asiuone uso wake asije akamwonea huruma. Na baada ya Ismail kutoa shahada na Ibrahim kusalimu amri kwa Mwenyezi Mungu huku akijitayarisha kumchinja mwanawe, Mwenyezi Mungu akamfunulia Nabii Ibrahim kuwa asimchinje mwanawe na badala yake akamkomboa kwa kondoo. Kisa hicho kimeelezwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu aliposema: basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na akamlaza kifudifudi ili amchinje, pale pale tulimuita, ewe Ibrahim, umekwisha sadikisha ndoto, usimchinje mwanao. Kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watendao mema. Bila shaka jambo hili ni jaribio lililo dhahiri, basi tutamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa mtukufu. Sura As-Safat aya ya 103 hadi 107. Basi maisha ya Bibi Hajira na mwanawe Ismail yalikuwa ni ya upweke. Akawa chakula chake ni tende zile alizowekewa na mumewe, huku akimnyonyesha mwanawe. Lakini haukupita muda mrefu maji yakaanza kupungua na hatimaye kumalizika, na mwanawe alipoanza kuona kiu, Bibi Hajira akaanza kuhangaika huku na kule akimtafutia maji. Akaliendea jabali lililokuwa karibu yake, Jabal Safa, na kulipanda, na alipofika kileleni akaanza kutizama huku na kule akitafuta maji au msafara wa watu watakaokuwa na maji, lakini hakuona kitu. Akateremka na kuanza kutembea taratibu penye bonde lililopo baina ya Jabal Safa na Jabal Marwa, na alipofika katikati ya bonde akaanza kukazana huku akiliendea Jabal Marwa na kulipanda. Na alipofika kileleni akaanza kutizama huku na kule, lakini bila mafanikio yoyote. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, hiyo ndiyo sa'i mnayotembea baina ya Safa na Marwa. Bibi Hajira aliendelea kufanya hivyo mara saba, na alipokuwa akiliendea Jabal Marwa akasikia sauti ngeni ikimsemesha. Alinyamaza kimya ili aisikie vizuri, huku akitazama mahala ambapo mwanawe akamwona malaika amesimama mahali kilipo kisima cha Zamzam hivi sasa, huku akichimba kwa mbawa zake mpaka maji yalipofurika. Ndipo mamake Ismail alipoyaendea na kuanza kuyachota kwa mikono yake, huku akimnywesha mwanawe na kunywa yeye mwenyewe. Alipokuwa akinywa na kumnyweshwa mwanawe, malaika akamwambia, usiogope, hutopotea, kwani hapa ndipo ilipo nyumba ya Mwenyezi Mungu itakayojengwa na mtoto huyu na baba yake. Hazikupita siku nyingi na mama yake Ismail akajiwa na msafara wa watu wa kabila la Jurhum ambao asili yao ni kutoka Yemen, waliokuwa wasafiri waliopiga kambi sehemu ya chini ya mji wa Makka mbali na hapo, na walikuja baada ya kuwaona ndege wakiruka sehemu waliopo mama yake Ismail. Wakasema, bila shaka ndege hawa wameona maji, na kwa vile inajulikana kuwa sehemu zile si kawaida kupatikana maji, wakaamua kutuma watumishi wakachunguze sehemu walipoonekana ndege. Na walipokiona kisima cha maji ya Zamzam, Wakarudi kuwajulisha wenzao walioamua kukiendea haraka sana. Lakini walipomuona mama yake Ismail na mwanaye, wakamwomba wakae naye, wakamwambia, utaturuhusu tukae pamoja na wewe mahali hapa? Mama yake Ismail akawaambia, nitakuruhusuni, lakini maji haya ni yangu. Wakasema, tumekubali. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, jambo hilo lilimfurahisha sana mama yake Ismail, kwani alikuwa ni mwenye mapenzi na watu. Watu wa kabila la Jurhum wakateremka na kuanzisha maisha mapya mahali hapo, na Nabii Ismail alayhi salamu akaishi pamoja nao. Akajifundisha kwao lugha ya Kiarabu, akajifundisha kuwinda, na alipokuwa mkubwa wakamwozesha mmoja katika binti zao. Baada ya kuishi muda alioishi mama yake Ismail akafariki dunia, na Ismail akaendelea kuishi mahali hapo pamoja na watu wa kabila hilo la Jurhum. Nabii Ibrahim alikuja kumtembelea mwanawe katika ziara yake ya pili, lakini bahati mbaya hajamkuta nyumbani na badala yake alimkuta mkewe. Na alipomuuliza mahali alipo Ismail akamwambia ametoka kwenda kututafutia riziki. Nabii Ibrahimu akamuuliza juu ya hali zao na mwanamke akamjibu, sisi ni wanadamu na hali zetu ni za dhiki na shida. Akaendelea kumshtakia hali zao, na Nabii Ibrahimu alipoondoka kurudi nchi ya Palestina akamwambia, akirudi mumeo msalimie, kisha mwambie abadilishe kizingiti cha nyumba. Aliporudi Nabii Ismail alayhi salam alihisi kuwa jambo fulani limetokea nyumbani kwake. Akamuuliza mkewe, alikuja mtu hapa? Mkewe akajibu, ndiyo, alikuja mzee mmoja na wasifu wake ni hivi na hivi. Akauliza juu yako na mimi nikamwambia ulipo. Akaniuliza juu ya hali zetu, nikamwambia kuwa sisi ni wanadamu na kwamba hali zetu ni za dhiki na shida. Akamuuliza, alikuhusia jambo lolote? Akajibu, ndiyo, aliniambia ukija nikusalimie kisha nikwambie ubadilishe kizingiti cha nyumba. Akamwambia, yule ni baba yangu na ameniamrisha nifarikiane na wewe, kwa hivyo rudi kwa wazee wako. Baada ya kumtaliki mkewe wa mwanzo, Nabii Ismail alayhi salam akaoa mke mwingine, na inasemekana kuwa alikuwa binti wa Mudhadh bin Amru aliyekuwa shekhe wa kabila la Jurhum. Nabii Ibrahimu akaja tena kumtembelea mwanawe katika ziara ya tatu, na safari hii hajamkuta pia. Na alipomuuliza mkewe akamwambia amekwenda kutuletea mahitaji yetu. Na Ismail alikuwa mwindaji anayesafiri mara kwa mara sehemu za mbali kwa ajili ya kazi yake hiyo, na alikuwa akichukua muda mrefu safarini. Nabii Ibrahimu akamuuliza, vipi hali zenu? Akajibu, tumestirika alhamdulillah, tumo katika kheri kubwa. Akawa anasema hivyo huku akimshukuru Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahimu akamuuliza, mnakula chakula gani? Akajibu, nyama. Akamuuliza, mnakunywa nini? Akajibu, maji. Akamwambia, Mola wangu vibariki nyama na maji. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo hawakuwa na chochote nyumbani kwao. Nabii Ibrahimu akamwambia, akirudi mumeo mpe salamu zangu na umwambie akidhibiti vizuri kizingiti cha nyumba yake. Aliporudi Ismaili akauliza, alikuja mtu leo? Akajibu, alikuja mzee mmoja mwenye umbo zuri, akataka kujua habari zako, nikamjulisha. Akaniuliza juu ya hali zetu, nikamwambia kuwa tupo katika kheri. Akamuuliza, alikuhusia jambo lolote? Akamwambia ndiyo, yeye anakupa salamu nyingi na anakwambia ukidhibiti vizuri kizingiti cha nyumba yako. Akamwambia, yule alikuwa baba yangu na ananiamrisha nikamatane na wewe. Nabii Ibrahimu akaja tena katika ziara yake ya nne, na safari hii Ismaili alikuwepo nje ya nyumba yake chini ya mti karibu na kisima cha maji ya Zamzam akichonga mshale wake, na alipomuona baba yake akamnyanyukia kwa heshima kubwa, akamwamkia kama mtoto anavyomwamkia baba yake, wakakumbatiana. Kisha Nabii Ibrahimu akasema, Mwenyezi Mungu amenipa amri. Ismail akamwambia, fanya kama ulivyoamrishwa na Mola wako. Akamwambia, na wewe unisaidie. Akamwambia, nitakusaidia. Akamwambia, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nijenge nyumba mahala hapa. Akamwonyesha ile sehemu ya ardhi iliyoinuka karibu na kisima cha maji ya Zamzam.
Kisha wote kwa pamoja wakaanza kufanya kazi ya kuzinyanyua nguzo za nyumba na kuijenga Alkaaba, na Ismail akawa anamsogezea baba yake mawe huku Ibrahimu akijenga mpaka nyumba ilipokamilika. Mwenyezi Mungu anasema, na Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Alkaaba na Ismail pia, wakaomba wakasema, ewe Mola wetu, tutakabali amali yetu hii ya kujenga huu msikiti. Hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Na akasema, ee Mola wetu, waletee mtume atakayetokana na wao awasomee aya zako na kuwafundisha kitabu chako na hikma nyingine, na awafundishe kujitakasa na kila mabaya. Hakika wewe ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hikma. Na hii ndio tafsiri ya hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa juu ya mwanzo wa amri yake akasema, mimi ni dua ya baba yangu Ibrahim na bishara ya ndugu yangu Isa alayhi salam. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu kuwa baada ya kukamilisha ujenzi wa msikiti wa Alkaaba, Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Ibrahimu awatangazie watu waje kuhiji, na Nabii Ibrahimu akasema, ewe Mola wangu, vipi itawafikia sauti yangu? Akamwambia, juu yako ni kutangaza tu na ni juu yangu kuifikisha. Ndipo Nabii Ibrahimu alipopanda juu ya kilele cha mojawapo ya milima ya Maka na kupaza sauti yake akisema, enyi watu, mumefaridhishiwa hija katika nyumba kongwe. Na tangazo hilo likamfikia kila kiumbe baina ya mbingu na ardhi. Hamuoni kuwa watu wanaoitikia mwito huo kutoka katika kila pembe ya dunia? Na katika riwaya nyingine wanasema, na wa mwanzo kuitikia mwito huo walikuwa watu wa Yemen. Alkaaba tukufu imepitia majaribu makubwa sana, lakini ni moja katika majumba ambayo inaelezwa kwamba yanalindwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana ni eneo tukufu la amri yake na ni eneo ambalo ameweka ulinzi wake na baraka zake nyingi sana. Hapa nitakuelezea moja ya waovu ambao walikuwa wanataka kuharibu Alkaaba tukufu. Kisa hiki kina umaarufu mkubwa kama kisa cha watu wa ndovu. Abraha Mhabeshi aliyekuwa gavana wa Al-Najashi katika nchi ya Yemen iliyokuwa ikitawaliwa na Ethiopia wakati huo, alikuwa akiona wivu kila anapoona Waarabu wakifunga safari ndefu kwenda kuizuru Alkaaba, na kwa ajili hiyo akaamua kujenga kanisa kubwa kati ya mji wa Sana, mji mkuu wa Yemen. Kisha akawataka Waarabu waache kwenda Maka na badala yake wakahiji penye kanisa lake. Habari hizo zilimfikia mmoja katika watu wa kabila la Ban Kinana aliyeamua kuingia kanisani nyakati za usiku na kulipaka kinyesi, jambo lililomghadhibisha sana Bwana Abraha Mhabeshi ambaye aliamua kukusanya jeshi kubwa lenye idadi ya askari wanaozidi 60,000 pamoja na tembo 22 na yeye mwenyewe akiwa juu ya tembo mkubwa zaidi. Na safari yake ilikuwa ni kuelekea Maka kwa ajili ya kuibomoa Alkaaba. Alipokaribia Maka penye bonde la Muhsir baina ya Muzdalifa na Mina, tembo mkubwa akapiga magoti na kukataa kuendelea na safari. Ikawa kila walipomwelekeza kusini au kaskazini anainuka na kutembea, lakini wanapomwelekeza upande wa Maka anakataa na kupiga magoti. Wakawa katika hali hiyo mpaka pale Mwenyezi Mungu alipowapelekea ndege makundi kwa makundi, wakawapiga kwa mawe ya udongo, udongo unaounguza. Mwenyezi Mungu anasema, je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Je, hakujalia vitimbi vyao kuharibika na akawapelekea ndege makundi kwa makundi, wakawapiga kwa mawe ya udongo wa kuchoma, akawafanya kama majani yaliyoliwa. Ndege walikuwa wakiwajia kwa wingi makundi kwa makundi, mfano wa vijumba, mshale au zuwarde, kila mmoja akiwa amebeba mawe matatu yenye ukubwa kiasi cha dengu, mmoja mdomoni na mawili ameyabeba mguuni, na kila anayepigwa na jiwe mwili wake ukatika vipande vipande na kufa. Si wote waliopigwa na mawe hayo, walikuwepo wachache walioachwa wakarudi mbio kuelekea makwao huku wakiangukiana. Ama Abraha Mhabeshi, Mwenyezi Mungu alimsalitisha maradhi yaliyosababisha makucha yake kukatika na kupukutika huku akirudi alikotoka, na alifariki alipowasili mji wa Sana, mwili wake ukiwa mfano wa kuku aliyenyonyoka manyoya. Makureshi wao walikimbilia sehemu mbalimbali, mabondeni na juu ya vilele vya majabali, wakihofia maisha yao, na hawakurudi majumbani mwao mpaka baada ya kumalizika yaliyotokea.
Tukio hili lilitokea mwezi wa Muharram kabla ya kuzaliwa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwa siku 50 au 55 takriban, muwafaka wa mwisho wa mwezi Februari au mwanzo wa mwezi Machi mwaka 571 baada ya Nabii Isa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, hii ni mojawapo ya neema za Mwenyezi Mungu alizopewa Makureishi baada ya kuwalinda na shari walilokuja nayo watu wa ndovu waliokuja wakiwa na azma ya kuibomoa Alkaaba na kuiondoa ili isiwepo tena. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaangamiza na kuwalazimisha waliobaki warudi wakiwa wameshindwa juu ya kuwa walikuwa watu wanaofuata dini ya Manasara, na kwa wakati ule wao walikuwa bora kuliko Makureishi waliokuwa wakiabudu masanamu. Lakini haya yalikuwa ni matayarisho ya kuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kauli nyingi zinasema kuwa katika mwaka ule alizaliwa, kana kwamba uhakika wa mambo unasema, enyi Makureishi, hamkupata nusura hii juu ya Mahabeshi kutokana na ubora wenu, bali kwa ajili ya kuilinda nyumba kongwe itakayopata heshima kwa kuzaliwa hivi karibuni kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiyo mwisho wa manabii. Habari za tukio hili zilienea kila pembe ya ulimwengu wa wakati ule, na kwa vile Wahabeshi walikuwa na uhusiano mzuri na Warumi, Waajemi waliokuwa wakingoja fursa nzuri kama hii wakaingia na kuiteka nchi ya Yemen kwa haraka sana. Na dola mbili hizi, Uajemi na Roma, ndizo zilizokuwa dola kubwa za wakati ule. Na wakati huo huo, tukio hili la kuangamizwa kwa watu wa ndovu liliujulisha ulimwengu juu ya utukufu wa nyumba ile ya Mwenyezi Mungu, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeitukuza na kuiadhimisha. Kwa ajili hiyo, atakapotokea yoyote katika watu wake akasema kuwa yeye ni mtume, basi tukio hilo linampa nguvu mtu huyo. Kwa hiyo ndani ya tukio hili mna hekima iliyojificha ya Mwenyezi Mungu ya kuwapa ushindi wa shirikina dhidi ya watu wa imani kwa njia ya kimiujiza. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 35 wakati Makureishi walipoujenga upya msikiti wa Alkaaba, kwa sababu miaka mingi ilikushapita tokea Nabii Ismail alipoujenga na hapakuwa na kilichobaki katika jengo hilo isipokuwa rundu la udongo lenye urefu wa kiasi cha dhiraa 6 bila ya kipaa, jambo lililowarahisisha wezi kuingia ndani na kuiba hazina zinazowekwa humo. Na kwa vile miaka mingi ilikuishapita tokea kujengwa kwake, kanuni za maumbile zilikwisha fanya kazi yake. Kuta zilikuwa na nyufa, na miaka 5 kabla ya kupewa utume sallallahu alaihi wasallam yalitokea mafuriko makubwa yaliyosababisha maji kuingia ndani ya msikiti na kubomoa sehemu kubwa za msikiti huo. Na kwa ajili ya yote hayo, Makureishi wakaamua kuujenga tena msikiti huo. Wakakubaliana kuwa zisiingizwe katika ujenzi wa jengo hilo pesa zozote za haramu, zisiingizwe pesa za mahari ya mzinzi, wala pesa za riba, wala pesa alizodhulumiwa mtu. Walikuwa wakiogopa kuubomoa msikiti na kuanza kuujenga upya wasije wakadhurika, mpaka alipotangulia Al-Walid bin Mughira na kuianza yeye kazi hiyo, na wenzake walipoona kuwa hapana kilichomsibu, ndipo nao wakaingia kazini, wakawa wanaendelea kuubomoa mpaka walipozifikia nguzo zilizosimamishwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kisha wakaanza kuujenga upya msikiti huo, na kila kabila likapewa sehemu yake ya kuujenga, na kila kabila lilikuwa likikusanya mawe yake ya ujenzi, na msimamiaji wa ujenzi alikuwa Mrumi aitwaye Bakum. Kazi ilikwenda vizuri mpaka ulipofika wakati wa kulirudisha jiwe jeusi mahali pake. Ndipo mzozo ulipoanza, kila kabila likataka kupewa heshima hiyo ya kulirudisha mahali pake. Mgogoro uliendelea muda wa siku 4 au 5, na mambo yakawa magumu hata watu wakakaribia kutaka kupigana vita, panga mkononi, mpaka pale Abu Umayya bin Mughira al-Makhzumi alipotoa rai kuwa wa mwanzo kuingia msikitini kupitia mlango ndiye atakayeamua baina yao, na wote wakaridhika na rai hiyo. Mwenyezi Mungu akataka mtume wake sallallahu alaihi wasallam awe mtu huyo, na walipomuona tu akiingia, wote kwa pamoja wakapiga ukelele wa kuridhika. Huyu mwaminifu, sote tumeridhika naye, huyu Muhammadi. Alipojulishwa juu ya uamuzi huo, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ni kabla ya kupewa utume, alikubali na kwa utulivu akaomba kiletwe kitambaa, akakitandaza na kuliweka jiwe jeusi juu yake.
Kisha akawataka viongozi wa makabila yote kila mmoja akamate upande wa kitambaa, kisha wanyanyue kwa pamoja. Wakalinyanyua, na walipofikia mahali pa kuliweka, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akalinyanyua yeye kwa mikono yake miwili na kulirudisha mahali pake. Kwa njia hii Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam aliweza kulitatua tatizo lililokaribia kuleta umwagaji wa damu mkubwa baina ya makabila ya Kikureish, na kila mmoja aliondoka hapo akiwa ameridhika. Makureishi walishindwa kukamilisha msikiti baada ya kuishiwa na pesa za halali. Wakaamua kupunguza kiasi cha dhiraa 6 upande wa kaskazini mwa Alkaaba, na hii ni sehemu inayojulikana kwa jina la Al-Hijr, Hijr Ismail. Wakashindwa kuunganisha msikiti pamoja na Hijr Ismail ambayo asili yake alikuwa imekamatana na msikiti. Wakaunyanyua mlango kiasi cha dhiraa 2 kutoka juu ya ardhi, asiweze kuingia isipokuwa wanayemtaka wao tu, na urefu wa jengo ulipotimia kiasi cha dhiraa 15, wakaezeka sakafu juu ya nguzo 6, na baada ya kumalizika kazi hiyo, Alkaaba ikawa na umbo la mraba lenye urefu wa mita 15 na upande wa jiwe jeusi pamoja na upande wa pili yake mkabala wake, pande zote mbili kila moja ilikuwa na urefu wa mita 10. Na jiwe jeusi liliwekwa juu kiasi cha urefu wa mita na nusu kutoka juu ya ardhi, na upande wa mlango na upande wa mkabala wake ukawa na urefu wa mita 10 kila upande, na mlango ukanyanyuliwa kiasi cha mita 2 kutoka juu ya ardhi, na upande wa nje Alkaaba ikaachwa ikiwa imezungukwa na msingi ulionyanyuka kutoka juu ya ardhi kiasi cha robo mita na upana wa kiasi cha nusu mita. Na sehemu hii ilikuwa ikiitwa Ash-Shadharwan, sehemu ambayo asili yake ilikuwa ndani ya jengo la Alkaaba. Lakini Makureishi ilibidi waiache sehemu hii bila kuijenga, na kwa ajili hiyo msikiti ukawa na umbo la mraba badala ya umbo lake la asili lililofanana na herufi D, iwapo utaunganishwa na Hijri kama ilivyojengwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Pengine unaweza kujiuliza ni mara ngapi umebomolewa na kujengwa. Inajulikana kuwa msikiti wa Alkaaba umejengwa kwa mara ya mwanzo na Ibrahimu alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema, na Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Alkaaba na Ismail pia, wakaomba wakasema, ewe Mola wetu, tutakabali amali yetu hii ya kujenga huu msikiti, hakika wewe ndiwe mwenye kusikia na mwenye kujua. Imesimuliwa na Imam Muslim katika sahihi yake na pia ndani ya vitabu vingine mbalimbali vya elimu ya hadithi na vya sira katika mlango ya kubomolewa na kujengwa upya msikiti wa Alkaaba kama ifuatavyo. Sehemu kubwa ya msikiti iliungua wakati Al-Hajjaj aliposhambulia akitumia manjanik, mtambo wa kutupa mawe uliokuwa ukitumika katika vita vya zamani, akitaka kumuua Abdullah bin Al-Zubair bin Awam radhiyallahu anhu. Na hii ilikuwa wakati wa utawala Yazid bin Muawiya mwana wa Al-Zubair radhiyallahu anhu. Aliuacha msikiti kama ulivyo mpaka ulipoingia msimu wa Hija wa mwaka ule na watu wakawa wengi, akawakusanya na kuwahutubia akasema, enyi watu, nataka ushauri wenu juu ya Alkaaba, ni uvunje msikiti wote kisha ni ujenge upya au nitengeneze tu sehemu zilizoungua? Ibn Abbas radhiallahu anhu akasema, mimi ninayo rai, naona ni bora usiubomoe, bali utengeneze tu, uiache kama ilivyo nyumba waliosilimu watu juu yake na mawe waliosilimu watu juu yake. Na alitumwa kwa ajili yake nyumba hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwana wa Al-Zubair radhiallahu anhu akasema, mmoja wenu ikiungua nyumba yake hatoridhika kuiacha ilivyo, bila shaka atapenda kuijenga upya. Vipi basi nyumba ya Mola wenu? Mimi nitaswali istikhara mara tatu kisha nitaamua. Na baada ya kukamilisha tatu akaamua kuubomoa. Lakini kila mmoja aliogopa kupanda na kuianza kazi hiyo asije akadhurika. Mpaka alipopanda mtu mmoja na kunyanyua jiwe akalitupa chini, na watu walipomwona hajadhurika wakaingia na wao kazini na kuianza kazi ya kuubomoa msikiti mpaka walipozifikia nguzo. Kisha mwana wa Al-Zubair radhiallahu anhu akazinyanyua nguzo na kuujenga upya, na alipomaliza akaishonea Alkaaba pazia, akaujenga msikiti kama ulivyokuwa wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kisha akasema, nilimsikia khale yangu Bibi Aisha radhiallahu anhu akisema kuwa amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akisema, ingalikuwa watu hawakutoka hivi karibuni tu katika ujahilia, Na ningelikuwa na pesa za kutosha kuujenga vizuri msikiti, ningeongeza dhiraa 5 na kuunganisha na Hijri Ismail, kisha nikajalia mlango kwa ajili ya watu kuingia ndani yake na mlango wa kutokea. Na katika riwaya nyingine, Makureishi walipoijenga nyumba walishindwa kukamilisha kwa sababu waliishiwa na pesa. Na katika riwaya nyingine kupitia kwa Abdullah bin Abu Bakar radhiallahu anhu ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alisema, na ningejenga milango miwili, mmoja mashariki na mmoja magharibi, ikawa juu ya ardhi, kisha ningeunganisha msikiti na Hijr Ismail. Akasema Abdullah bin Zubair radhiallahu anhu, mimi leo ninazo pesa na siwaongopei watu. Akaongeza dhiraa 5 na akajenga milango miwili, mmoja kwa ajili ya watu kuingia na mwingine wa kutokea. Alipoulizwa Abdullah bin al-Zubair radhiallahu anhu, Al-Hajjaj akamwandikia Abdul Malik bin Marwan aliyekuwa khalifa wa Waislamu wakati huo na kumjulisha juu ya mabadiliko aliyoyafanya mwana wa Al-Zubair katika msikiti wa Abdul Malik. Akamjibu, urefu aliouongeza mwana wa Al-Zubair uache, na sehemu alioongeza katika Hijri ibomolewe, na mlango alioiongeza izibe. Al-Hajjaj akafanya kama alivyoambiwa. Riwaya zinazokubalika zilizopokewa na maulamaa zinasema kuwa msikiti umejengwa mara 4. Ya kwanza ulipojengwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam, ya pili wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu, na Mtume wa Mwenyezi Mungu alishiriki katika ujenzi huo, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 35, na katika riwaya nyingine alikuwa na umri wa miaka 25. Ya tatu ulipojengwa na mwana wa Al-Zubair radhiallahu anhu. Ya nne ulipojengwa tena na Al-Hajjaj baada ya kupewa amri na Abdul Malik bin Marwan ya kubomoa zile sehemu zilizoongezewa na mwana wa Al-Zubair. Imepokelewa pia kuwa Harun al-Rashid alitaka ushauri wa kujenga upya msikiti huo na kuzirudisha zile sehemu zilizojengwa na Abdullah mwana wa Zubair radhiallahu anhu, lakini Imam Malik akamnasi kwa kumwambia, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ewe amiri wa Waislamu, tafadhali iache nyumba kama ilivyo na usiifanye ikawa mchezo kwa wafalme, kila mmoja akaja kubomoa na kujenga upya atakavyo, na mwisho wake haiba ya nyumba itaondoka ndani ya vifua vya watu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, wewe ni mwandishi wa riwaya, tamthilia au vitabu vya kiada na haufahamu sehemu ya kuhariri, kusanifu na kuchapisha vitabu vyako? Usiumize tena kichwa. Kurasa Makers ni waandaaji na wachapishaji wa vitabu na majarida mbalimbali. Huduma zetu ni pamoja na kuhariri, kusanifu jarada la kitabu na kupangilia vema kurasa zote za kitabu chako. Hata kama una mada, simulizi au makala, halafu hujui namna gani ya kuipangilia au kuandika, basi Kurasa Makers wapo waandishi wazoefu na wabobevu, nao ndio msaada wako. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0763 49 53 75. Kurasa Makers, spread your words.